By the way, it's a Friday na itabidi niongeze speed ya hizi ngoma bwana, si ndio Sakali?
Bila shaka bwana.
Sakali is the eh?
Wajua Friday ni siku ya sio unaelewa.
Siku ya nini?
Sherehe.
Ah, hakuna, hii ni story ya kitambo.
Sherehe Friday.
By the way, mimi sidhani kama watu hufanya sherehe vile ambavyo watu huzungumzia.
Hali ya uchumi labda, lakini washerehe bado ni washerehe tu.
Sure.
Eh.
But I tend to feel kuna vile ambavyo watu huwa outgrow.
Ndiyo, lakini kuna baadhi ya watu ambao siku zao wameziratibu tu.
Wameziratibu.
Ikifika Alhamisi jioni hata afisini kidogo akili haipo, akili haipo.
Haingii.
Ijumaa naingia tu ile ya kujivutavuta, sherehe.
Sure. Beautiful. ANN NJOGU mtoto wa mama msikilizaji, ni saa 4 zimegonga dakika 14 all the way hadi mwendo wa saa 6 kamili. Najua umesikia sauti ya pili uko ala, kwani kunaendaje msikilizaji? Let me tell you. Leo ni tarehe 7 mwezi wa Julai na ni ile siku ambayo ulimwengu unaadhimisha lugha ya Kiswahili. Jamani, najivunia kuwa mtangazaji wa lugha ya Kiswahili, it's an awesome language, eh? Na niko naye mhariri wa Radio Maisha hapa Dalmas Sakali, anahariri taarifa za Kiswahili and that is why he's here, ili tuangazie tu mawili matatu kuhusu siku ya leo Sakali, si ndio?
Bila shaka niko salama, mzima kabisa.
Uko poa lakini eh? Uh-huh.
Nafurahi kwamba hali yako pia nzuri.
Nashukuru.
Aha,
Yaani Sakali, wewe ukizungumza unazungumza kwa lugha sanifu ya Kiswahili, haushemishemi.
kujaribu tu.
Hakuna kushema, si ndio?
Ni kujaribu tu.
I like it.
Miongoni mwa watu wachache ambao wanaweza wakasema shirika la reli la Rwanda kwa kasi.
Shirika la Leri la Rwanda. I cannot. I'm telling you. I cannot. Lazima niweke ndani. Sasa Sakali, tukizungumzia siku ya leo, kuna watu ambao wanajiuliza sasa lugha ya Kiswahili, why do we need to have a day set aside kwa siku kama hii?
Naam. Lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo imekuwa kwa kasi na sasa hivi tunazungumzia watu milioni zaidi ya 200 ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, na hilo liliweza kuchangia Umoja wa Mataifa kupitia kwa shirika lile la sayansi inazungumzia UNESCO kuona kwamba ipo haja sasa siku moja itengewe lugha hii ya Kiswahili.
Yes. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Na nikukumbushe Ann kwamba ni siku ya pekee kwa sababu gani? Kwa sababu hamna lugha nyingine yoyote ile ya Afrika ambayo ina siku yake ya kuadhimishwa ama kusherehekewa.
Yeah.
Kwa hivyo kutokana na kwamba lugha ya Kiswahili inaendelea kupanuka, kukua, watu wengi zaidi wanaendelea kuzungumza lugha hii, vyuo vikuu mbalimbali ulimwenguni ikiwemo ama likiwemo taifa la Marekani, kunafunzwa sasa lugha ya Kiswahili, kuliibua haja kwamba sasa pawepo siku rasmi ya kuweza kuzungumzia labda changamoto, hatua zilizopigwa na kuwasherehekea mashujaa ambao wameweza kutufikisha katika hatua hii ya kuzungumzia ubora wa Kiswahili.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Beautiful. Nilikueleza kabla tuingie hewani Sakali kwamba wakati ambapo nilikuwa na kuwa na utasikia tu watu wakisema kwamba lugha ya Kiswahili jamani, hii lugha itakupeleka wapi? Wewe jua Kiingereza. Lugha ya Kiswahili inaonekana kana kwamba ni lugha ambayo ni hafifu, ni lugha ambayo haizungumziwi na watu wa heshima na watu ambao wanajijua. What do you have to say about that? Even the opportunities that are there within the Kiswahili language.
Nitaanza katika vyuo vikuu mbalimbali na hata vyuo vya wastani sasa hivi.
Mm-hmm.
Sasa hivi kuna kozi ambazo ni za Kiswahili hasa, kwamba wewe unamaliza kidato cha nne unaelekea katika chuo kikuu kusomea Kiswahili.
Mm-hmm. Yes.
Wewe sasa hivi Ann, mmoja wa watangazaji bora tu, unatumia lugha ya Kiswahili, kwamba mwisho wa siku Kiswahili ndicho kina kuletea riziki pale mezani.
Mm. Mm-hmm. Riziki? Yes.
Ulivyosema, mimi mwenyewe mhariri
Mm-hmm.
na shughuli nzima za wanahabari Kiswahili.
Mm-hmm.
Kuna watafsiri wengi tu ambao wanatumia lugha ya Kiswahili kuweza kupata riziki mezani. Kuna waandishi, kuna wahadhiri, kuna waigizaji.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni taaluma ambayo pale nyuma labda kulikuwa na dharau fulani na udunishwaji fulani, lakini sasa hivi unapozungumza Kiswahili kinakuja na hadhi yake.
Yeah. Yes.
Na jana nilikuwa nazungumza na mmoja wa mabingwa wa lugha ya Kiswahili, Wala bin Wala, akawa ananiambia kwamba nyumba yake ambayo anayo mwenyewe analiita kasri, na ni kasri kweli, limetokana na Kiswahili kubwa kweli.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nyumba kubwa. Ameandika vitabu vya lugha ya Kiswahili.
Vitabu vingi, Kiswahili Mufti, Kamusi ya karne ya 21 na kadhalika, na yeye ni mmoja tu miongoni mwa wengi. Najua wewe vile vile unavyoonekana hivi ni Kiswahili. Kwa hivyo mambo mazuri Kiswahili bila shaka.
Ni Kiswahili. Alright. Kuna hafla ambazo huwa zinaandaliwa Sakali, kusherehekea na kushabikia lugha yenyewe ya Kiswahili, lakini sijui kwa maoni yangu nikitazama wale ambao wakati mwingi huenda katika zile hafla kongamano za lugha ya Kiswahili ni watu ambao wanazungumza sana lugha ya Kiswahili. Sasa pengine wengine wetu ambao kidogo unashema shema hauonekani katika zile hafla hizi, kongamano huleta akina nani haswa pamoja?
Ni makongamano ambayo walengwa hasa ni washikadau na labda wale wapenzi wa Kiswahili, lakini unavyosema kuna juhudi ambazo zinaendelezwa sasa kuweza kupanua hata nafasi hizo kwa watu wengine. Sasa hivi tunaona wanafunzi kwa mfano wa vyuo vikuu mbalimbali. Tunapozungumza leo, kuna kongamano ambalo linafanyika Bomas na kuna wanafunzi mbalimbali wa vyuo vikuu, wengine hata wasomei Kiswahili ambao wameweza kualikwa, wameweza kufika pale, milango iwazi hasa.
Yes.
Kuna wanahabari baadhi ambao hawatumii Kiswahili. Wajua sio wote ni wa Kiswahili.
Hawatumii Kiswahili.
Kuna wanahabari ambao labda katika vituo vya Sheng kwa mfano vipo kadhaa nchini.
Aha. Shembeteng na Kulomba Tong. Yeah.
Kiingereza na wananchi kijumla.
Aha.
Sasa hivi tunaona hata bungeni Kiswahili kinashabikiwa. Kwa hivyo ni mjadala ambao umepanuliwa kwa watu wote, Wakenya wote, hasa watu wa Afrika Mashariki, wa Afrika na watu kote ulimwenguni, kwamba ndio pale nyuma imekuwa labda kuna wale wenye Kiswahili na kisha kuna kina sisi wengine, lakini sasa hivi ni uwanja ambao unaendelea kupanuliwa kwa watu kutoka maeneo tofauti, watu wa usuli mbalimbali kuweza sasa kukumbatia Kiswahili.
Yes.
Kwa hivyo ni hatua ambazo zinaendelea kupigwa.
Alright, tukimalizia Sakali, pengine kuna mtu ambaye atakuuliza wewe kama mwandishi na pia mhariri wa lugha ya Kiswahili, unadhani kwamba hii ni lugha ambayo katika siku zijazo ni lugha ambayo itaendelea kupewa hadhi yake, lugha ambayo itaendelea kushabikiwa, lugha ambayo itapatiwa nafasi yake katika jamii, ama kidogo huenda mambo yasichukue mkondo ambao tunaona kwamba ni kwa hali ya kasi?
Nafurahi sana kutokana na swali lile kwa sababu Kiswahili kimekuwa na kinadharauliwa kwa kiasi fulani, kwamba hata rais anapotoa hotuba anatoa hotuba yake ya Kiingereza, kisha mzaha mzaha ndo anasema akishamaliza anasema wacha sasa niseme hii, nijaribu kusema.
Yes. Anarusharusha Kiswahili hapa na pale. Eh.
Hata ili hali tunapata kwamba hii ni lugha ambayo inazungumzwa sana.
Mhm.
Wanasiasa wa hao wanapokuwa katika mikutano ya hadhara, labda kufanya kampeni na kadhalika, hivi mbona watumii Kiingereza?
Mhm. Mhm.
Wanatumia Kiswahili. Kwa hivyo iwapo ni lugha ambayo itaendelea kupewa hadhi yake, nitasema ndio.
Mhm.
Tunapoona Umoja wa Mataifa kwa mfano umetenga siku kwamba Kiswahili kiadhimishwe, na nimekutajia fursa nyingi nyinginezo ambazo zinaendelea kuibuka kutokana na Kiswahili.
Mhm.
Kuna watu ambao wanakwenda hadi Marekani kufundisha Kiswahili. Hapa nchini kuna watu wengi tu ambao wanaofundisha kwa mfano wa China Kiswahili katika taasisi mbalimbali.
Mhm.
Kwa hivyo nahisi kwamba na mimi nawe vile vile ni vielelezo bora kwamba mtu anasema Kiswahili kumbe kinaweza kikampeleka mtu mahali.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hivyo kesho ni bora
Beautiful. Wacha tumalizie hapo for now, msikilizaji. Bila shaka Kiswahili kitukuzwe, na singe mind siku moja tukiambiwa kwamba Kiswahili jamani kinazungumzwa everywhere in Africa, na ni lugha ambayo mtu akikuangalia ukizungumza Kiswahili asiseme huyu anazungumza Kiswahili kwa sababu hajui kuongea Kiingereza.
bila shaka.
You know, people assume that, eh? You are talking in Swahili because you cannot converse in English.
Yes, yes, yes. Bwana, you know English bwana.
Watujaribu bwana, wajaribu walete wa. Thank you, Sakali. Tuko.